Naam, shukrani sana ndugu yangu Abdul Bizo kwa kuweza kunikaribisha katika redio hii pendwa, redio ambayo inasikilizwa na kila mmoja na hususan katika ardhi hii ya Zanzibar na bara kwa ujumla. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Ndugu yangu msikilizaji ambaye tuko pamoja katika kipindi hichi bora katika redio yako hii bora, leo tukiwa na Sheikh Yusuf Diwan, Dr. Al-Ghazali, ambaye leo tukiwa katika mwendelezo wa majambo mujarrab kabisa ambayo ni pipi ya maajab. Pipi ya maajab ni nini? Pipi ya maajab inafanya nini na utendaji wake wa pipi ni upi? Na leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa katika mwendelezo na kutupatia sisi wanaadam au wagonjwa au watu wenye maradhi mbalimbali ili tuweze kuona tunajinusuru vipi kupitia hii pipi ya maajab. Mimi na wewe tukiwa pamoja kabisa, tukimsikiliza vyema Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutapata mengi na kufaidika na kunufaika na mengine mengi kadha wa kadha. Lakini kabla ya yote, kwanza tuanze na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua nini na nini kinachoendelea. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajab inaendelea kufanya maajab katika ardhi ya Zanzibar, na watu wengi wanaendelea kurikava kuondokewa na mashaka haya na yale.
Naam. Tayib. Naam. Naam.
Kheri zinatawala, maradhi yanaondoka, ponyo inarejea katika miili ya baadhi ya watu. Kwetu sisi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyi al-azim.
Al-Azim. Shukran sana mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hichi bora.
Yalla
Na swali langu la kwanza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, naomba nikuulize maswali yetu yale matatu, alafu baada ya hapo nitampa fursa ndugu msikilizaji aweze kuchukua namba hizi maalum, na muda huu kaa na karatasi na kalamu au simu yako ili uweze kuandika namba zetu hizi maalum. Baada ya hapo inshallah utaweza kuwasiliana nasi ili uweze kuona ni nini na nini kinaweza kunusuru katika afya na maisha bora kabisa ya mwanadamu, na hali yako ikaendelea kuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa pia tuna maswali yetu matatu.
yalla, sahih.
Swali la kwanza tunataka kufahamu pipi ya maajab ni nini na ni upi utendaji wa pipi ya maajab, na hii pipi ya maajab imetokana na vitu gani?
Sahih.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, ni kwamba pipi ya maajab ni nini?
Naam.
Pipi ya maajab ni mjumuiko wa mimea isiyopungua 17, mimea ambayo inayoshangaza sana, lakini kadhalika na ina miujiza ya hali ya juu, kwa kuwa ndani yake kuna mimea ambayo na aina zake mimea hiyo huwa inakula nyama, kwa maana hukamata vijidudu wakiwemo vyura, wakiwemo panya, wakiwemo popo, hata nzi na hata nyuki na vijidudu vingine.
Naam. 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 Allahu akbar.
Vinapopita katika mimea hiyo, mimea hiyo hukamata na kufanya kitoweo na kutengeneza enzim za aina mbalimbali na kumeng'enya kile chakula, na ndipo inakuwa chakula cha miti hiyo.
Naam.
Kwa mazingira kama haya, pipi ya maajab kwa kuwa ni mujarrab na imeandaliwa kutokana na baadhi ya mimea inayokula nyama, maana yake ni mujarabu sana kuondosha uchawi wa kuliwa.
Naam. Tayib.
Yani kuna watu wamelishwa machawi, hii ni mujarabu sana katika kumaliza mashaka yao. Lakini kuna watu wanaota sana wanakula nyama, wanaota sana wanakula vyakula vya aina mbalimbali.
Naam.
Pipi ya maajab kwa kuwa ndani yake kuna mmea ambayo una sifa ya kula nyama, hapa ndipo humaliza mashaka yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ni mjumuiko wa mimea 17.
Naam. Tayib.
Lakini kadhalika ndani ya pipi ya maajab kuna aina ya mimea yenye sifa ya kutembea na kufata mionzi ya jua mahala ilipo.
Naam.
Maana yake ni nini? Ya kwamba iwapo mtu Atapata fursa ya kuitumia pipi ya maajabu, basi tunataraji kwa uwezo wake Allah kupitia asbabi ya pipi ya maajabu, mtu huyu pia mafanikio yake yaliyodumaa sasa yatakwenda kufikia katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na ndiyo maana pipi ya maajabu ikaundwa au ikajumuishwa na mimea yenye sifa ya kutembea kutoka mahala kwenda mahala pengine.
Naam.
Lakini kadhalika ndani ya mimea iliyotengeneza pipi ya maajabu, ndani yake kuna mimea yenye kutoa moto mkali. Hii inamaanisha ya kwamba yoyote atakayepata fursa ya kutumia pipi ya maajabu kwa kiwango kinachotosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu atakwenda kuyateketeza maradhi yaliyomsibu, huyu atakwenda kuteketeza mashaitan waliomkaa kwa muda mrefu, huyu atakwenda kutegua tegua matego ya kichawi ambayo ametegewa na yakamletea madhara kuanzia afya na maisha kwa jumla na hata familia kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wataala. Tayyib.
Hii ndiyo pipi ya maajabu.
Maajabu.
Asili yake asilimia 80 au 75 ya mimea ambayo iliyotengenezewa kwayo pipi ya maajabu inatoka katika ardhi ya Brazili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na asilimia 25 au 20 ndio inapatikana katika ardhi yetu hii.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Vikiungana kwa pamoja, basi vinatoa pipi ya maajabu yenye utendaji unaoshangaza katika kutatua shida, mitihani, madhara, maradhi, mashaitani, uchawi na kutengeneza mifumo ya uzazi kuwa salama na hata kuondosha mashakili ya aina nyingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na mimi pamoja na ndugu msikilizaji ambaye tunakusikiliza vyema kabisa kupitia redio hii pendwa, lakini vile vile mimi niweze kumweleza ndugu msikilizaji ambaye anatufuatilia hivi bora kabisa katika kipindi hichi bora, nimweleze kwamba ofisi yetu ya kwanza ipo ni Zanzibar Bububu Polisi, ukipinda njia ya Kijichi. Lakini ofisi yetu ya pili ipo Dar es Salaam Mbagala, kituo cha Foma. Na ukihitaji kututafuta basi tutafute kwa namba zifuatazo: 0774 00 40 36, 0774 00 40 36 au 0747 87 99 38, 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73, 0656 44 30 73. Wewe uliza kituo cha Baharul Maarifa, basi utaweza kuelekezwa maeneo hayo husika, na insha Allah utapata utaratibu bora kabisa kupitia kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa tunastafidi mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla. Tayib.
Pamoja mimi na ndugu msikilizaji tuko makini sana, lakini hapa sasa naomba niulize swali moja ambalo hili swali litakwenda pamoja na ndugu msikilizaji tukiwa tunakuuliza wewe. Je, kwa watu wenye mashaitani au ni shaitani gani ambaye anaweza akatibiwa na dawa hii ya pipi ya maajabu?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, nimeuliza swali hili kwa niaba ya ndugu zangu wasikilizaji na ambao bila shaka wanatamani na kupata kilicho bora zaidi ili kiweze kumaliza shida na mitihani yao, na bila shaka kilicho bora zaidi ambacho kinaweza kumaliza shida na mitihani yao si kingine bali ni pipi ya maajabu ambayo inayopatikana ofisini kwetu pale Bububu Polisi, ukipinda njia ya kwenda Kijichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Tayib. Tayeb. Naam.
Fika sasa ili ujeze kujipatia huduma bora ya kuipata pipi ya maajabu, ili kadhalika nawe ukashuhudie maajabu katika utendaji wake na kumaliza mashaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao walio Dar es Salaam, ofisi zetu zinapatikana Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb.
Fika haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tueleze shida yako nasi tutakushauri biidhnillah ni pipi ngapi, kwa utaratibu gani na namna gani ambapo ukitumia utakwenda kuteketeza kabisa matatizo yanayokusibu, nawe utabaki katika usalama wa hali ya juu na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka biidhnillah leo tutakwenda kutazama aina ya shaitani hatari anaitwa Hafwa na madhara yake na namna anavyoweza kuteketezwa kikamilifu kutokana na matumizi bora ya pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika shaitan bila shaka ni adui kwenu enyi wanadamu, basi nanyi msimpe nafasi sheitani ya kufanya majambo yatakayoweza kuwaleteni madhara, madhara ya kiafya, lakini madhara ya kiutendaji na hata madhara ya kifamilia na hata yale madhara ya kuharibu njia za riziki zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha tuweze kufahamu na kujua ya kwamba sheitani ni adui, nasi tuchukue fursa ya maksudi kabisa kumfanya kuwa ni adui.
Naam.
Lakini wakati tunachukua fursa ya maksudi kumfanya kuwa ni adui, lazima tujue njia sahihi za kupambana naye na kumteketeza pale tunapohitajika kulifanya hilo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Iwapo utapata fursa ya kupata pipi ya maajabu, utamteketeza shaitan, utateketeza vitimbwi vyake, utateketeza maradhi anayoweza kuyasababisha, nawe utabaki katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo tunasema anwaul masi, kuna aina ya watu waliovaliwa na mashaitan.
Naam.
Aina zao zinakuwaje? Hapa naomba ndugu yangu msikilizaji, twende sambamba na uwe makini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili sasa uchukue hatua za maksudi kufika ofisini kwetu Bububu Polisi, ukipinda njia ya kwenda Kijichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au kufika ofisini kwetu Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kujipatia tiba madhubuti yenye pawa na nguvu ya hali ya aina yake itakayoweza kumaliza mashaka yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni vizuri kutupigia simu mwanzo na ukatueleza nini shida yako, na kutokana na shida yako tukakushauri unakuja ofisini kwetu hali ya kuwa unajua na kwenda kufata pipi ya maajabu kwa kiwango fulani, kwa kuwa hizo huenda sambamba na matatizo yangu na kumaliza kabisa mashaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Moja kwa moja niende mimi pamoja na msikilizaji kwa kumpatia mawasiliano yetu bora kabisa, na nina imani iko vyema na kutusikiliza vizuri kabisa, na mawasiliano yetu ni 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Namba yetu ya pili ni 0747 87 99 38, 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73, 0656 44 30 73. Wahi muda ni huu sasa uweze kupiga simu yako na tuweze kupa maelekezo maalum wewe kama unanasibiwa na mashaitani mbalimbali, ikiwemo na shaitani huyu Hafwa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan ametoa kumchambua na kumweleza muda huu. Basi jitihada zako za maksud ni wewe kuweza kutupigia simu kwa namba hizo, na taratibu zote kabisa utaweza kuzipata katika ofisi yetu hiyo bora ambayo iliyopo ni Zanzibar, Bububu Polisi, ukipinda njia ya Kijichi. Lakini vile vile au waliopo Dar es Salaam, ofisi yetu ipo ni Mbagala Charambe, kituo cha Foma. Ukifika hapo biidhnillahi lkarim utaweza kupatia utaratibu uliokuwa bora na mambo yatakwenda kuwa katika hali ya musta uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapo tunaendelea kupata mafanikio mimi na ndugu msikilizaji ambaye tunakufuatilia kupitia huu shetani Hafwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Naam, tuendelee kutupatia taratibu hizo kwa bora ili mimi na ndugu msikilizaji tuendelee kuwa makini kabisa na tuwe makini kwa umakini ambao sisi na mimi na ndugu msikilizaji tutakuwa bora kabisa kufuatilia wewe doktor na kujua namna gani ambavyo tunaweza kujitatulia matatizo yetu kupitia pipi ya maajabu.
Naam, tunasema qala Ahmad ibn Malik Az-Zaghabi, amesema mwanachuoni ambaye anaitwa Ahmad ibn Malik Az-Zaghabi, walmasu naw'un wahidun la ghaira.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Yeye anasema masi za kishaitan, yani mtu anapovaliwa na shaitan na shaitani akaleta madhara katika mwili wa mwanadamu, yeye bwana mkubwa huyo anasema naw'un wahidun la ghaira, ya kwamba kuna aina moja hatari sana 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 ya mtu aliyevaliwa na mashaitani, na hapo hakuna aina nyingine iliyo hatari zaidi kuliko aina hii.
Mm. Mm. Naam. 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 Mm.
Walakin majazan nastati'u an naqula innahu ala darbatain, lakini akasema kimajaz, kiilm, kimaarifa, ya kwamba tunabaini ya kwamba tunaweza kusema hakika hizi masi, kwa maana mtu kuvaliwa na shaitan kunaweza kuambatana katika mifumo ya hali ya aina mbili.
Mm. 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 Mbili.
Hali ya kwanza akasema almasu au assaru, ambayo tunaita, na hali ya pili inaitwa alkawabis.
Tayib.
Hapa naomba tuwe makini sana biidhnillah, alafu tuchukue hatua tuone namna gani pipi ya maajabu na pawa na nguvu yake inaweza kuyamaliza haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Naam.
Almasu atam. Nini maana ya almasu atam? Huwa alladhi narahu ala almasru'i wa ala almamsusi bikulli al'amali allati yuhaddithuha sawaa shalla udhun anil haraka sawaan kana mustamirra.
Mm. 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 Tayib.
Bila shaka tunasema hiyo ni mtu ambaye alosibiwa na madhara ya kijini na kishaitani katika mwili wake.
Mm.
Huyu inawezekana akawa ni almasruu, akawa ni mtu ambaye ana tatizo la kuanguka anguka na kuzimia zimia mara kwa mara, likawa ni tatizo ambalo linalojitokeza.
Mm. Mm.
Lakini nini maana ya kuanguka na kuzimia mara kwa mara?
Mm.
Si haishi katika kuanguka kimwili mara kwa mara, wa bil a'mal bikulli al a'mal, na hata kuna mtu anaanguka kiamali.
Mm. Mm. Mm.
Kiamali vipi? Ya kwamba mtu inawezekana yeye ni mfanyabiashara, lakini biashara zikawa zinaharibika siku baada ya siku.
Tayib. Naam. Mm.
Huyu tunaita ni mtu ambaye alusibiwa na masi za kishetani na zimetengeneza sariu, maana yake anaporomoka siku baada ya siku kutoka katika maendeleo na kwenda katika hali duni, kutoka katika hali nzuri na kwenda katika hali mbaya, kutoka katika nuru na kwenda katika giza na mfano wa hayo.
Tayib. Mm. Mm. Allahu Akbar.
Haya ni majambo ambayo yanaweza kujitokeza. Ewe ndugu yangu, ikiwa kama utajiona una hali ya namna hii, haraka fika ofisini kwetu ujipatie pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika hali ya aina kadha allati yuhadithuha sawaan shalla udhu anil haraka.
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu ambaye anayeanguka na akaparalyze sehemu za mwili wake, kwa maana mkono na mguu, mwingine mwili mzima, lakini kuna mwingine shalla udhu, Inawezekana kaparalyze kiungo tu kimoja.
Mm.
Kwa mfano, wapo baadhi ya wanamume yeye amesibiwa na masi za kishaitan, lakini mahala palipo paralyze ni katika sehemu za kiume, haziwezi tena kufanya kazi, hawezi kulima katika shamba kwa namna inavyowezekana.
Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Huyu tunamwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kumaliza mashaka haya, njoo ofisini kwetu inayopatikana Bububu Polisi, njia ya kuelekea Kijichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Dar es Salaam njoo Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kijichi. Naam.
Wewe ambaye unaona kiungo chako ambacho ni bora zaidi katika kuliendea shamba, unapokuwa wewe na mkeo kumepatikana na shalal, kwa maana kimeparalyze na hakina uwezo tena, au uwezo wake umekuwa ni mdogo, haraka chukua fursa ya maksudi kabisa ili umalize tatizo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sawaan kana mustamira.
Naam. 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 Wataala. Naam.
Lakini kuna mtu mwingine amevaliwa na aina ya shaitan, lakini shaitani huyo akaenda kuleta madhara katika kiungo chake cha kiume. Kinafanya kazi, lakini kazi yenyewe ya kubabaisha, sio ile ambayo inayotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa.
Allahu akbar.
Yani anafanya kazi, lakini kazi ya kubabaisha. Ewe ambaye utakayejiona unababaisha katika jambo hili, haraka sana fika ofisini kwetu pale Bububu Polisi, njia ya kuelekea Kijichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukutane nasi na ujipatie pipi ya maajabu ambayo kwayo ina nafasi bora ya kutegua tegua na kuondosha ili vazi la huyu shetani ambalo limekuvaa sasa, ni kulirarua rarua na kulichana chana na kuliondosha, ili ubaki kuwa ni mtu mwenye afya ulio imara na unaokwenda vizuri katika jambo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kijichi. Naam.
Lililokuwa bora zaidi ni wewe kutupigia simu mwanzo, utueleze nini shida yako, nasi tukushauri kwa mujibu wa shida hiyo, na ufanye haraka kufika ofisini kwetu ili kupata utatuzi wa tatizo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu msikilizaji, namba zetu ni 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Namba yetu ya pili ni 0747 87 99 38, 0747 87 99 38. Namba yetu ya tatu ni 0656 44 30 73, 0656 44 30 73. Ofisi zetu zipo maeneo kadhaa, na ofisi ya kwanza ipo ni Dar es Salaam Mbagala Charambe, kituo cha Foma, na ofisi yetu ya pili ipo Zanzibar. Ukifika Bububu pale polisi unapinda njia ya Kijichi. Waliopo Zanzibar, fursa ni yenu sasa, pipi ya maajabu. Ukifika Bububu polisi unapinda njia ya Kijichi. Ukipinda njia ya Kijichi, basi bila shaka pipi ya maajabu itakuwa inakufaa vizuri kabisa kutokana na mashakili mbalimbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yuko tayari kabisa kuponya maradhi yako kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa nimeona SMS ya mwanamama mmoja ananiambia, je, kwa sisi ambao tuna maradhi ya kutokupata ada miezi miwili mitatu, hii hutokana na nini?
Yalla. Mara nyingi sana hii inatokana na aina ya sheitani hatari ambaye anaitwa Tabia.
Naam.
Tabia ni sheitani ambaye mara kadhaa huenda kukaa katika sehemu ya vizazi vya kina mama na kutengeneza vitu vinavyoitwa al-auramul khabitha, ya kwamba uvimbe ambao kwao uvimbe huo unaweza ukawa ni vyanzo miongoni mwa vyanzo vya kusababisha kansa Ya vizazi.
Naam. Naam.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo huyafanya ushetani katika vizazi vya kina mama, huenda kutafuna na kula yale mayai yaliyopevuka, hivyo kumfanya huyu mwanamama hapati ada na tumbo lake atakuwa analisikia linajaa gesi sana. Lakini kadhalika kuna wakati anaweza kujisikia vichomi vya hapa na pale, na wakati kujisikia maumivu yasiyofahamika ya hapa na pale, na hata kuwa anatokwatokwa na majimaji meupe.
Naam.
Lakini kuna wakati inawezekana yakawa na harufu mbaya au yasiwe na harufu mbaya katika mazingira kama haya.
Naam.
Huyu ni aina ya shetani hatari anaitwa tabia.
Naam.
Katika mazingira kama haya, yoyote atakayejiona yupo katika mashaka haya, tunamshauri afike ofisini kwetu haraka, lakini kadhalika aweze kujipatia pipi ya maajabu, kwa sababu pipi ya maajabu ndiyo kombora lenye kuweza kuondosha na kumaliza kabisa kikamilifu mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Usisubiri, chukua fursa ndiyo sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, mwanachuoni Ahmad ibn Malik Az-Zaghabi akasema aina ya pili ya mas, yani ya mtu kuwa amevaliwa na shaitan, hasa huyu shetani anaitwa hafwa, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu.
Naam. Naam. Naam.
Akasema aina ya pili kuna vitu vinavyoitwa alkawabis. Alkawabis ni mtu kuwa anaweweseka weweseka sana, ni mtu kuwa amejawa na hofu, ni mtu kuwa amejawa na wasiwasi, ni mtu kuwa amejawa na wahka, mahala alipo anajiogopa mpaka yeye mwenyewe.
Subhanallah.
Hii ni hatari sana, miongoni mwa hatari ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtu ambaye aliosibiwa na aina ya shetani hatari ambaye anaitwa hafwa katika hali ya aina moja au nyingine. Nini maana ya kawabis? Alkawabisu min ashaitan wa hiya muhawalatu hanaqi ashakhsi, nayo ni kwamba shetani huyo akishamvaa mwanadamu humfanya huyu mwanadamu kuwa na mawazo mabaya mabaya, anahisi kujinyonga, anahisi kujiua, anahisi kujidhuru pale alipo, anahisi kukimbia. Basi mahala alipokaa anapaona si salama kwake. Ndio utaona baadhi ya ndoa nyingi, mume anamkimbia mke au mke anamkimbia mume, watoto wanawakimbia wazazi au wazazi wanawakimbia watoto, basi mabosi wanawakimbia wafanyakazi wao au wafanyakazi wanawakimbia mabosi zao.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hizi ni kawabis. Iwapo kama utaona zimekithiri katika jamii yako, basi chukua juhudi ya maksudi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala uweze kuwasiliana nasi biidhnillah, lakini kadhalika uchukue fursa ya maksudi ya wewe kujipatia pipi ya maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ofisi zetu zinapatikana pale kwa Zanzibar, zinapatikana Bububu Polisi, njia ya kwenda Kijichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa Dar es Salaam ofisi zetu zinapatikana Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma. Hapo ndipo mahala bora sana penye uwezo mzuri na wa kimaarifa na ilmu wa kutatua tatizo lako kwa mujibu wa ilmu, kwa mujibu wa maarifa, na pipi ya maajabu inapenya vizuri katika kila matatizo yako na kuhakikisha inayapasua pasua na kuyamaliza na kuondosha vazi hili ambalo inawezekana wewe umevaliwa katika mwili wako ikawa ndo sababu ya matatizo ya aina nyingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Naam.
Chukua fursa sasa za maksudi, tupigie simu tueleze nini tatizo lako, tukushauri na ufike haraka ofisini, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, na ndugu msikilizaji, namba zetu ni 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Namba yetu ya pili ni 0747 87 99 38, 0747 87 99 38. Na namba yetu ya tatu ni 0656 44 30 73, 06.
56 44 30 73. Fursa ni yako sasa, wahi Bububu Polisi, njia ya Kijichi. Tupigie sasa ili tuweze kupa utaratibu bora kabisa na uweze kuendea mafanikio yako kwa ubora kabisa.
Al-akhi Sheikh Ahmad, mimi niseme katika utendaji wa pipi ya maajab ni mkubwa sana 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 kabisa, na hasa kwa wale watu ambao walisibiwa na aina mbalimbali za uchawi na wale watu ambao walosibiwa na aina mbalimbali za mashaitan na hata wale ambao walosibiwa na maradhi ya aina mbalimbali, ikiwa ganzi kali mwilini, pipi ya maajabu ni mujarab katika kumaliza matatizo hayo.
Naam. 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 Naam.
Lakini kuna wale watu ambao miili yao inawaka moto, pipi ya maajabu ni mujarab sana katika kumaliza matatizo hayo. Kuna wale kina mama wenye uvimbe katika sehemu zao za vizazi, pipi ya maajabu ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili hayo.
Naam.
Lakini kadhalika kuna wale ambao hawaendi ada katika utaratibu wake.
Naam.
Hakika pipi ya maajab ina utendaji wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha maradhi ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah, ikiwepo kwa wale wenye ganzi kali katika miili yao, pipi ya maajab ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili haya. Lakini kuna wale ambao miili yao inawaka moto, pipi ya maajab ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili haya. Lakini kadhalika wapo wale kina mama ambao matumbo yao yametengeneza uvimbe katika maeneo ya vizazi vyao, pipi ya maajab ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili haya. Lakini kuna wale kina dada au kina mama ambao ada, kwa maana ada zao zinakwenda kupita maelezo, pipi ya maajab ni mujarab katika kumaliza mashakili yao.
Naam. Naam.
Lakini kuna wale ambao mifumo ya ada imefunga kabisa, pipi ya maajab ni mujarab kabisa katika kuondosha na kumaliza matatizo yao.
Naam.
Na kuna wale ambao vifua vyao vinabana sana, wanakuwa na athma au pumu. Lakini kuna wale ambao nuru ya macho imeondoka, presha ya macho na mfano hayo, trakoma, glukoma, macho yanawasha, macho yanatoa machozi, macho yamekuwa mekundu, macho yanaona maruerue. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pipi ya maajab ni mujarab kwa kumaliza mashakil kama haya. Kuna wale wenye maumivu makali ya vichwa, kuna wale wenye maumivu ya mifupa, lakini kuna wale ambao ngozi zao zimeharibika, lakini kuna wale wanaopoteza usikivu wao.
Naam.
Basi pipi ya maajab ina uwezo wa kung'oa machawi mazito mazito ambayo yanaweza kuleta madhara yakamfanya mtu akawa hayafikii mafanikio yake katika hali ya aina moja au nyingine. Jambo la pili ni swala la uzazi. Kama kuna dawa iliyokuwa bora ambayo inaweza kutengeneza vizuri tumbo la uzazi biidhnillah, basi pipi ya maajabu ni miongoni mwa hizo zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Ikimbilie sasa, ewe ambaye unahitaji Mwenyezi Mungu akujalie upate natija ya kufanikiwa kupatikana kwa watoto.
Naam.
Sasa hii ndiyo fursa yako, ikimbilie haraka, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa Zanzibar utatupata Bububu Polisi, njia ya Kijichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kijichi, tayeb.
Fanya haraka, usisubiri kesho. Leo ndio mpango mzima biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Lakini kwa Dar es Salaam utatupata Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usisubiri kesho, chukua hatua leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukirejea sasa katika kutazama madhara yanayoweza kusababishwa na aina ya sheitani huyu hatari ambaye anaitwa hafwa pamoja na machawi ya aina kadha, tunasema jambo la kwanza kabisa, idha raaita as-saghira ya'khudhuhu al-qai'a was-salal wa huwa munkisu al-ainain fa'lam anna bihi tilka al-illa. Pindi ambapo utapomwona mtoto mdogo mara kwa mara anasibiwa na athari na hatari mbaya ya kuwa anatapika mara kwa mara bila sababu zinazofahamika kidaktari, wasalal, na wakati mwingine ukamwona mtoto huyo anakakamaa mwili, mwili wote unakakamaa na kufifitika, wa huwa munkisul ainain, hali ya kuwa macho nawe yanapinda yanakwenda Katika mazingira kama hayo, faalam anna bihi tilka alilla, basi fahamu kabisa ya kwamba mtoto huyu amesibiwa na hatari mbaya ya shetani hatari anaitwa Hafwa, tayari kaisha mvaa mtoto huyo. Ili utumie greda la kung'oa na kuondosha vazi la shetani huyu kwa mtoto huyo, ni wewe kuchukua juhudi za maksudi kabisa kujipatia pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapo mtoto atabaki salama, utakuwa umemnusuru.
Pipi ya maajabu. Naam.
Ili kuipata pipi ya maajabu, tupigie simu biidhnillah, tueleze tatizo lako, nasi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakushauri ni ngapi kwa utaratibu gani ambao zikitumika wewe unakwenda kurejea katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Miongoni mwa dalili za mtu ambaye alosibiwa na aina ya sheitani huyu, yanfukhu batnu linsani akala wa in lam yakul, yani huyu, yani litakuwa linajaa tumbo la huyu mwanadamu alosibiwa na aina ya sheitani huyu, akiwa kala tumbo limejaa, au hata akiwa hajala tumbo limejaa.
Tayib.
Wewe ambaye unajiona katika hali za namna hii, inawezekana hapo ulipo Hafwa tayari ameuvaa mwili wako, analeta madhara, analeta shida katika mashakili kama haya. Wasiliana nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fika ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ujipatie pipi ya maajabu, utamaliza mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini miongoni mwa dalili azahir ni mtu kusibiwa na kitu kinachoitwa zahir, wa huwa an yanzila al-insanu liqadai al-hajja kulla sa'atin wa yazharu zahiran adhiman wala yanzil lahu shay'un illa yasir kalmakhat yushbihu al-lu'ab bazri qutna wa rubbama yanzil qita'an sigharan mithla ghasalati al-lahmi. Huyu mwanadamu ambaye alosibiwa na aina ya sheitani huyu ambaye anaitwa Hafwa, inawezekana akawa mtu huyu anakwenda kukidhi haja msalani, lakini akishafika msalani tumbo linanguruma sana sana sana, na baada ya kunguruma sana ilo tumbo hapati haja au hapati choo, isipokuwa ni kidogo sana sana sana, mfano wa punje za pamba hivi, na kuna wakati inawezekana akatoa kama vile vijimlenda mlenda hivi, na kuna wakati inaweza vikatoka kama vijipande pande vya nyama. Katika hali ya aina kadha.
Naam.
Haya ni madhara yanayozalishwa katika mwili na aina ya shetani hatari anaitwa Hafwa.
Afwan.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kumaliza mashaka haya ni wewe ndugu yangu kuchukua juhudi za maksudi biidhnillah kujipatia pipi ya maajabu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa dalili zake alwaba, anapoingia katika mwili wa mwanadamu kutengeneza vitu vinavyoitwa waba, wa huwa ya'dhumu albatnu wa yuwarimu uruman shadidan ma'a riqqati jildihi wa yakunu lahu bariqun wa fihi uruqun khadira.
Naam.
Anasema ya kwamba ni kutengeneza huyu mwanadamu tumbo linakuwa kubwa, lakini kadhalika na anakuwa na uvimbe katika sehemu fulani ya mwili wake, na hata ukitazama ngozi ya tumbo lake inakuwa nyepesi sana, na utaona mishipa yenye rangi ya kijani imetokeza katika sehemu ya ngozi ya tumbo lake. Shetani huyu ambaye anaitwa Hafwan anaweza kutengeneza madhara ya hali ya namna hii na hivyo kumsababisha mashaka huyu mwanadamu. Ewe ambaye bila shaka utajiona kuwa katika mashakili kama haya, chukua fursa ya maksudi ili kuondokewa na mashaka haya biidhnillah, jipatie pipi ya maajabu, na bila shaka wasiliana nasi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na imani mimi na ndugu msikilizaji ambayo tunafuatilia katika redio hii bora, tunapata kufaidika na kunufaika na mambo bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu msikilizaji, namba zetu ni 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Namba yetu ya pili ni 0747 87 99 38, 0747 87 99 38. Na namba yetu ya tatu ni 0656 44 30 73, 0656 44 30 73. Wahi mapema, wahi mapema, narudia tena, wahi mapema. Fursa ni ya kwako wewe ndugu msikilizaji ambaye unanasibiwa au una ndugu yako, jirani yako, mzazi wako, aidha yoyote yule ambaye unamuona sasa amepatwa na maradhi kadha wa kadha, lakini hajajua suluhisho ni kitu gani au suluhisho ni nini, basi wahi katika ofisi yetu iliyopo Zanzibar, Bububu Polisi, ukipinda njia ya Kijichi, aweze kupata utaratibu uliokuwa bora na tiba iliyokuwa nzuri kabisa kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Akipata pipi zake za maajabu, basi matibabu yake atakuwa amekwenda vizuri kabisa na atakuwa mtu mwenye kuondokewa na maradhi mbalimbali. Lakini vile vile kwa watu ambao waliopo katika ardhi ya Dar es Salaam, basi fika katika ofisi yetu iliyopo Mbagala Charambe, kituo cha Foma, iliyopo Mbagala Charambe, kituo cha Foma. Wahi mapema, fursa ni ya kwako ili uweze kupata utaratibu na tiba iliyokuwa bora kabisa kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na imani mambo yatakuwa bulbul kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mambo ni mengi sana lakini naona muda ni mchache.
Yalla yalla. Sahih.
Lakini vile vile katika haya ambayo tunakwenda kuyafata au kuyaona katika hawa ndugu zetu ambao wanaosumbuka na maradhi mbalimbali, kuna maradhi katika mwili ambayo sasa yamekuwa ni chronic disease katika maisha ya mwanadamu, ambayo yeye mwanadamu sasa kwa ujumla wake kila anapokuwa anahangaika, yeye anasema sasa hasadi kwangu ndiyo mpango mzima, kila nikijaribu kwenda huku na huku lakini mafanikio siyapati.
Naam. Naam. Sahih.
Je, huyu tunamshauri vipi katika hii pipi ya maajabu?
Wallahi al-akhi Sheikh Ahmad, ni kwamba huyu tunamshauri ajitahidi sana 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 kuchukua juhudi za maksudi ili aweze kupata pipi ya maajab, na pipi ya maajab aweze kuitumia katika utaratibu ambao tutakaomuelekeza.
Naam. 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 Naam.
Bila shaka mambo makubwa kabisa yatakuja kupatikana, kwa sababu madhara ya mashaka haya ambayo yanaweza kumsababisha mwanadamu kuwa hasadi zimemtawala, hii inatokana na watu, inatokana na watu wabaya, ambao watu hao wabaya wao nia yao ni kuona baadhi ya watu wanaharibikiwa katika shughuli zao, baadhi ya watu familia zao, watoto wao wanaharibika, baadhi ya watu pia hata vyombo vyao vya usafiri vinavurugika na kuharibika.
Naam. Naam. Mm. Naam. Sawa sawa. Mm.
Wako hivyo katika hali za namna hiyo, na hasad ni kitu kibaya sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammadin ajilinde kutokana na shari ya hasidi anapofanya hasadi zake, kwa sababu hasadi ni hatari sana.
Mm. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Hasadi zake. Allahu akbar.
Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia min sharri wa min sharri hasidin idha hasada, na kutokana na shari ya kila aina ya hasidi anapofanya kila aina za husda.
Min sharri hasidin idha hasada. Naam. Husda. Tayib.
Maana kuna aina, kila mmoja ana aina ya namna anavyohusudiwa.
Mm.
Kuna mtu anahusudiwa kwa sababu tu kazi zake zinaenda vizuri, anahusudiwa kwa hilo.
Hakika. Allahu akbar.
Lakini kuna mtu mwingine anahusudiwa kwa sababu tu akivaa anapendeza, anahusudiwa kwa hilo.
Naam.
Kuna mtu mwingine anahusudiwa kwa sababu tu ana watoto, anahusudiwa kwa hilo.
Mm. Mm.
Basi kila mtu kuna aina ya namna anavyohusudiwa kutokana na hasidi wake amemkalia katika yengo gani, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo masala ya hasadi ni hatari sana, lakini hasad tunaweza kuzivunja pamoja na vijicho na machawi makubwa makubwa na hata yale madogo madogo kupitia katika pipi ya maajabu, kwa sababu ina pawa na utendaji unaoshangaza katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Allahu akbar. Naam. Mm. Ingine.
Miongoni mwa mashakil ambayo pia yanaweza kusababishwa na aina ya sheitani huyu, kuna vitu vinavyoitwa alqulanj.
Naam. Mm.
Qulanj ni nini? Huwa rihun yabisatun munaqidatun tamnau albukhara an yanzila an yajriya fi ljawfi wal am'a wa yatakattafu linsanu inda haijaniha wa yamnau tasammum hatta takada takhruja ruhuhu.
Naam. Mm.
Anasema hii kulanji ni aina ya upepo. Shetani huyu anapoingia katika mwili wa mwanadamu anatengeneza mfumo wa upepo wenye asili ya ukavu ndani ya mwili wa huyu mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini upepo huo unakwenda kujifunga mahala. Kwa mfano, ukijifunga katika sehemu ya tumbo, ndo huyu mtu atasikia tumbo linawaka moto, na atasikia kama kuna jiwe au kijiwe kipo ndani ya tumbo kilichofungwa mahala fulani katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Naam.
Lakini upepo huu ukija kukaa katika kifua, ndo atasikia kama kuna dude limekaa ndani ya kifua, limefunga pale, pumzi zinakuwa za shida na mfano wa hayo.
Naam.
Hii ni vitu vinavyoitwa kulanj ambao vinaweza kutengenezwa kutokana na uwepo wa shetani huyu anaitwa Hafwa, akatengeneza mifumo ya hewa au upepo wenye asili ya yupsi ulio mkavu kabisa, ukafungamana katika sehemu tamnaul bukhara, na ukazuia vile vile bukhar, kwa maana ule mvuke wa mwili ukazuia an yajria fil jawfi wal am'a, kwenda katika sehemu ya tumbo la huyu mwanadamu na hasa kwenda katika sehemu ya utumbo mpana. Wayatakataful insanu inda haijaniha, hapa sasa ndo mwanadamu atakuwa na maumivu makali, jamani tumbo, jamani kifua, jamani mgongo, jamani nakufa mimi, jamani kichwa, atakuwa hivyo huyu mwanadamu. Tunamwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye bila shaka unaona mashaka haya, fanya haraka, pipi ya maajabu ndiyo mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kumaliza mashaka haya.
Naam. Naam.
Wayamnau tasammum hatta takada takhruju ruhuhu minha. Lakini kadhalika na kutokana na aina ya shetani huyu anapotengeneza mifumo ya upepo wenye asili ya ukavu katika mwili wa mwanadamu, hapa humtumfanya huyu mwanadamu mwili ukatengeneza mifumo ya sumu.
Naam.
Baada ya kutengeneza mifumo ya sumu, inawezekana hata huyu mwanadamu ikawa ni sababu ya kutoka roho yake. Hii ni hatari sana, al-akhi Sheikh Ahmad.
Allahu Akbar.
Ndio maana tumewajia ndugu zangu ambao kwa sasa wanatusikiliza, tumewajia na kitu ambacho ni bora sana kitachokwenda kutegua matego haya na hivyo kuwafanya wabaki kuwa salama na kuwafanya wabaki kuwa ni watu wenye afya tele na utendaji uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wallahi inatisha al-akhi Sheikh Ahmad, inatisha sana.
Naam. Allahu Akbar.
Na katika mazingira kama haya, chukua fursa ya maksudi. Ewe ndugu yangu ulio Zanzibar, njoo ofisini kwetu Bububu Polisi, njia ya Kijichi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kijichi, tayib. Naam.
Lakini kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam, njoo Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuna uwezo uliokuwa bora kupitia pipi ya maajabu na taaluma za aina mbalimbali kumaliza mashaka. Kilicho bora zaidi, al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka pipi ya maajabu imefanyiwa visomo maalum, na visomo hivi vinakwenda kutokana na mambo makubwa sana.
Naam. Allahu Akbar.
Pipi ya maajabu imefanyiwa visomo 7 tena vilivyo vikali sana biidhnillah.
Naam. Allahu Akbar. Naam.
Yani inatosha pipi ya maajabu kuwa tiba, inatosha kuwa kinga, inatosha kuwa ni difaa, kwa maana inatosha kupambana na adui. Pipi ya maajabu inatosha kurudisha mashambulizi kwa maadui biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Pipi ya maajabu imefanyiwa kisomo cha Ahlul Badri, hatari sana.
Naam. Allahu Akbar.
Sasa mtu akuchezee chezee aone jinsi anavyoondoka. Pipi ya maajabu imefanyiwa kisomo kinachoitwa Harbul Qatili, kwa maana vita ya mauaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Mauaji.
Sasa mtu wetumia pipi ya maajabu kwa utaratibu mzuri, alafu adui akufate uone anavyoondoka duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini pipi ya maajabu imesomewa kisomo kinachoitwa Khalkhalatul Hawa wa Fatqul Jawa, kisomo ambacho ni mujarrab kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lijilbi kulli alkhairi wal manfaa, katika kuvuta kila aina ya khairi na manfaa ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa fatqul jawa. Tayyib. Kheri na manufaa mbalimbali. Naam.
Pipi ya maajabu imefanywa kisomo kinachoitwa Jumjumuiya.
Jumjumia, yani fuvu la kichwa hii.
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya jumjumia? Al-akhi Sheikh Ahmad, nataka nieleze kwa uchache sana hii jumjumia ili watu waone ubora wa pipi ya maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Naam. Tayib. Naam.
Jumjumuia, wakati sisi tunasoma dua hii ya jumjumuia ina kitu kinachoitwa sha'badha.
Naam.
Sha'badh ni aina ya mchoro fulani wa kimaarifa na wa kiilmu ambao pia umeingia katika uandaaji na utengenezaji wa pipi ya maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Maajab. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Sasa ule mchoro kwa mfano, kuna mtu ambaye yeye ni mtu mbaya, labda ni mchawi sana au mshirikina sana, au mtu huyu ana madhara sana kwa watu, ni hasidi mbaya, mpaka inafikia wakati watu sasa wanakosa raha kwa uwepo wa mtu huyo.
Naam.
Ikawa inafikia wakati tunasema sasa huyu mtu tunataka hapa aondoke, ahame, aende mahala pengine ili watu wakae kwa amani katika maeneo haya. Unachokifanya, unaichukua jumjumia. Ile jumjumia ni dua ndefu kidogo.
Naam.
Baada unatengeneza yule shaabadhi wake, unakwenda mpaka mita 100 kutoka maeneo anapoishi yule adui.
Naam.
Yule shaabadhi unamzika pale.
Naam. Naam.
Baada ya kumzika pale yule shaabadhi, unachokifanya unaanza kuisoma ile jumjumia, hali ya kuwa unazunguka katika lile eneo ambalo unahitaji yule mtu aliyopo pale ahame, aondoke na limkute balaa la aina yoyote katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Ahame, aondoke. Allahu akbar.
Sasa inategemea utasoma kwa namna gani. Kama utazunguka kwa kusoma kwa miguu inafaa, ukizunguka kusoma ukiwa na gari inafaa, ukiwa na Vespa inafaa, ukiwa na chochote, maadamu uzunguke katika yale maeneo jumjumia, hali ya kuwa unakwenda unaipiga katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Maeneo husika. Naam.
Wakati ukishaipiga ile jumjumia, baada ya hapo sasa kisha unaondoka zako, basi hazitapita siku 7 litakuja balaa, inaweza ikanyesha mvua, lakini kote pakawa salama, mafuriko yakajaa katika nyumba ya huyo hasidi katika mazingira kama, hata panya hawezi kunusurika katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Subhanallah.
Sasa kisomo hichi na shabadhi huyu ameingia na kutengenezwa vema kabisa katika pipi ya maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo pipi ya maajab ni difaa, ni kinga iliyokuwa madhubuti na ni mashambulizi kwa adui. Iwapo wewe ndugu yangu utapata fursa ya kwenda kuitumia pipi ya maajab, basi adui lazima ataliona joto la jiwe ikiwa ataendelea kufuatilia katika majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naona muda unataraddad sana, lakini ndugu msikilizaji, niweze kupatia namba hizi ili uweze kututafuta, na ofisi yetu ipo ni Zanzibar Bububu Polisi, ukipinda njia ya Kijichi. Tupigie kwa simu namba 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Na namba yetu ya pili ni 0747 87 99 38. Namba yetu ya pili ni 0747 87 99 38. Na namba yetu ya tatu ni 0656 44 30 73, 0656 44 30 73. Fursa ni yako ndugu msikilizaji kuweza kufika katika ofisi zetu hizo bora, na hakika utapata yale ambayo unayoyahitajia. Ofisi yetu ipo Zanzibar Bububu Polisi, ukipinda njia ya Kijichi. Lakini ofisi yetu ya pili ipo ni Dar es Salaam Mbagala Charambe, kituo cha Foma. Dar es Salaam Mbagala Charambe, kituo cha Foma. Ukihitaji kuwasiliana nasi basi piga kupitia namba hizo moja kwa moja, utawasiliana na sisi na tutakupa utaratibu uliokuwa bora, na nina imani yale ambayo uliokuwa unayakusudia basi utayapata kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika haya ndiyo mambo ambayo tunayohitaji kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.